Ni kwa takribani muda wa siku tatu, wakazi wa Kigoma na makabila yake wanaweka kambi katika kijiji hiki cha Makumbusho wakionyesha tamaduni zao kuanzia Oktoba 11 mpaka Oktoba 13. Jambo TV imefika katika eneo hili. Moja ya jambo kubwa ambalo tumefika katika siku ya pili ya tamasha hili kwa ajili ya kuja kujionea shughuli zinazofanyika hapa asili ya mkoa wa Kigoma, lakini kubwa kuliko yote tumezungumza na viongozi wa kimila wa maeneo haya, lakini mwenyekiti wa tamasha hili ili kujua nini kilichopo nyuma ya pazia na ABC ya tamasha hili ni ipi.
Kwa majina naitwa Olaf Kaboboe, ni wakili. Mimi katika tamasha hili ni mwenyekiti wa kamati ya jamii za watu wa mkoa wa Dar es Salaam Kigoma. Kwa nini nasema mwenyekiti wa kamati za jamii? Kwa sababu tamasha hili limeshirikisha makabila yote ya mkoa wa Kigoma. Ndio maana nasema mimi ni mwenyekiti wa jamii wa kamati za jamii za mkoa wa Kigoma. Hapa kwenye tamasha tuna Waha, tuna Wabembe, tuna Watongwe, kuna Wabwali na Wamanyema na Wavinza pia. Tamasha limeshirikisha vikundi mbalimbali vya ngoma, machifu wa makabila, wajasiriamali, wabunifu wa mambo mbalimbali, vifaa vya kijadi na mambo mengine mengi.
Mkoa wa Kigoma ni mkoa wa aina gani kwa maana ya tamaduni na makabila yake hasa?
Mkoa wa Kigoma kama nilivyoeleza awali, tuna makabila tofauti. Hivyo hata utamaduni wa kabila moja na kabila jingine unatofautiana. Tamaduni za Waha ni tofauti na tamaduni za Wabembe. Kwa mfano, Wabembe wana utamaduni mmoja. Yaani kama koo na koo zinakosana, wanaamua wanawapatia binti mmoja kwenye koo yao aolewe kwenu. Kwa hiyo once akishaolewa kwenu, maana yake ni kwamba mmekuwa ndugu, hamna tena mambo ya kugombana, kitu ambacho kwa Waha hakipo. Kwa hiyo haya makabila yote, Wabembe, Wamanyema, Wavinza, Watongwe, Waha, ni jamii moja, lakini tunatofautiana vitu vidogo vidogo vya kitamaduni. Hata lugha tunatofautiana.
Historia ya mkoa wa Kigoma na kijiji cha Makumbusho ni ipi?
Ni swali zuri sana. Historia ya mkoa wa Kigoma na kijiji cha Makumbusho. Mkoa wa Kigoma ndio chanzo cha kijiji cha Makumbusho hapa tulipo. Mnaweza mkaona kwa pale kuna ile nyumba ile ya nyasi ambayo inafanana na hii hapa. Ile nyumba ndio nyumba ya kwanza kujengwa mwaka 1966 hapa. Baba wa Taifa baada ya ile nyumba kuwa imepelekwa Makumbusho alifurahia, akasema kuna haja ya kutunza tamaduni zetu, akaamua kwamba ile nyumba ijengwe hapa na ndio chanzo cha kijiji cha Makumbusho. Sasa kwa nini tumefanyia Dar es Salaam na sio Kigoma? Mnaweza mkaona hapa kuna nyumba mpya. Kuna nyumba hizi za Waha, kuna nyumba za Wabembe na pale tunajenga nyumba ya Wamanyema. Tumejenga kwa sababu ile nyumba tumefanya hapa kwa sababu ile nyumba ilikuwa imezeeka. Makumbusho ya Taifa wakaona kwamba ni muhimu tujenge nyumba nyingine mpya ambayo sasa katika kipindi hiki cha tamasha ndio zimezinduliwa jana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, kwa namna ambavyo mnaendeza hii tamaduni za watu wa Kigoma na mambo mengine kama hivyo, kwa namna gani kwa sasa zinaweza zinalindwa kwa maana ya kulinda, ukiacha hivi ambavyo mnakuja kujifanya, kwa namna gani wakazi wa Kigoma wanazilinda kwa vizazi vya sasa hivi?
Kwanza umewaona hawa wazee wametoka Kigoma na wako kimila. Hawa ndio walinzi wa tamaduni zetu. Kwa hiyo kwa nini tunafanya hivi na tunakwenda kufanya documentary? Tunakwenda kufanya documentary ili tuweze kuzilinda mila zetu kwa kipindi kirefu. Mnajua sasa hivi kuna mambo ya utandawazi, kuna mambo ya TikTok. Sasa na sisi tunakwenda kuweka mila zetu kwenye TikTok ili hao vijana wasio wanapenda mambo ya uzungu tu waweze hata kuona TikTok ya kienyeji, TikTok ya kimila kwa jamii za Kigoma. Tunakwenda kuandaa kitu kizuri sana ambacho sasa manake ni nini? Tunakwenda kutunza tamaduni zetu, mila zetu kwa kipindi kirefu zaidi, miaka 10, 20, 30. Mtu anaweza kaona kwamba mila zetu zilikuwaje, Tuko wapi na tunaelekea wapi? Leo hii tuna tamasha la siku tatu. Tumeanza jana, leo na kesho. Hapa leo na kesho baadaye tutakuwa na mada mbalimbali. Mada mbalimbali za malezi na makuzi. Zamani ilikuwaje? Jando na unyago. Jinsi gani watu mabinti walikuwa wanatunzwa. Sawa? Vijana wanajitunza namna gani? Sasa hii inakwenda, tunawalika hawa wana Kigoma waliozaliwa Dar es Salaam, hawajawahi kufika Kigoma, ili waje waone kwamba asili yetu ni hii. Ni sehemu mojawapo ya kujifunza, na watajifunza, watapata kitu.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba pengine uwepo wenu hapa mmejaribu kuwakumbuka wale ambao ni watu wenye asili ya Kigoma na inawezekana kwa muda mrefu wameishi Dar es Salaam na hawajui pengine asili ya Kigoma.
Hili tamasha ni bure. Tumelitangaza sana, mwana Kigoma yeyote aje na familia yake ajifunze. Wale ambao hawajawahi kufika Dar es Salaam waje wajifunze, wajue asili yetu, wapi tumetoka, wapi tunakwenda na mwelekeo wetu.
Viongozi wa mila mkoa wa Kigoma kwenye masuala ya utamaduni unaongozwa na viongozi gani wa mila?
Machifu, Chifu Kimei ndio mwenyekiti wa machifu wote mkoa wa Kigoma. Bahati mbaya hajaja kutokana na majukumu yake, lakini tumebahatika kuwa na katibu wa machifu mkoa wa Kigoma. Jana tulikuwa naye, sasa hivi hajafika, mngeweza kumuona. Kwa hiyo machifu wetu wapo. Tamasha hili wana Kigoma wamekuja wapatao 300 kutoka katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma: Kakonko, Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma mjini na Uvinza. Machifu wote wa makabila yote wapo hapa.
Rais Samia ndio kiongozi wa machifu
Wa machifu ndio. Ya.
na amepigia kelele sana masuala ya mila na utamaduni.
Ndio.
Nyinyi kama watu wa mkoa wa Kigoma mmepokeaje hamasa ya Rais Samia kuhusiana na masuala ya utamaduni?
Hamasa ni kubwa sana. Kwanza tunamshukuru mama yetu Dr. Mama Samia. Katika hili tamasha tu pekee ametusaidia sana. Amesafirisha wajumbe kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na kuwarudisha. Tunamshukuru sana mama. Bajeti ilikuwa ni kubwa sana, lakini wadau wetu walimfikishia hicho kilio. Mama hana mbambamba, akaamua kutusaidia. Tunamshukuru sana sana sana. Kwa hiyo kafanikisha tamasha letu. Manake ni nini? Anathamini hiki tunachokifanya, anathamini mambo ya utamaduni. Yeye ndio chifu wa machifu. Kwa hiyo hili tamasha ni bahati mbaya tu kwamba kutokana na majukumu yake ya kitaifa jana ameshindwa kuja, lakini angepata picha nzuri sana machifu, na tumemwandalia mpaka zawadi ya nguo ya kichifu.
Mkoa wa Kigoma ulionekana kipindi cha nyuma uko nyuma sana kwenye maendeleo, lakini tumeona awamu hii na awamu zilizopita kuna msukumo mkubwa sana wa serikali kwenye kupeleka maendeleo. Wito wenu sasa kwa serikali, neno lenu kwa serikali, hasa hasa serikali hii inaongozwa na chifu wa machifu.
Yaani sijui nianzie wapi, labda niseme tu jambo moja. Zamani wakati nasoma sekondari, kutoka Kigoma mpaka kwetu Kakonko tulikuwa tunatumia masaa 14 mpaka 15, mwaka 84 mpaka miaka 90. Yaani ile barabara ilivyokuwa mbaya. Ulikuwa ukitoka saa 12 asubuhi Kigoma, unafika Kibondo saa 5 usiku. Mkoa wa Kigoma unaanza kufunguka. Japokuwa bado kuna vipande vichache sana vya lami ambavyo havijakamilika, lakini mkoa wa Kigoma unafunguka. Sasa hivi unaondoka Kigoma mjini saa 9 jioni, saa 12 uko Kibondo jioni, masaa matatu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kufunguka ndani ya mkoa wa Kigoma. Vitu vingi. Mimi nikisema neno asante hata sidhani kama lina uzito wa hiki ninachokiongea kutoka moyoni. Mkoa wa Kigoma unafunguka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameendelea kuwa na sisi, anaendelea kufungua, na hata huu umaskini ulioko Kigoma, natumaini ndani ya miaka miwili mitatu ijayo mpaka mitano utakuwa umepungua sana, kwa sababu watu watakuwa naweza kusafiri, watakuwa wanaweza kufanya biashara.
Leo hii Kigoma tuna mabasi ya kujisaidia choo ndani. Tunasema asante sana kwa serikali yetu.
Mnafanya tamasha la utamaduni wakati ambao mmesema mnajaribu kutaka kuwafuata vijana huko waliko kwenye TikTok na mambo mengine kama hayo, lakini upinzani umeonekana kuwa mkubwa sana kwa maana ya utandawazi wenyewe, watu wakisema ni nyakati sasa za kuachana na hivi vitu na vitu vingine kama hivyo. Mnajipangaje pengine kukabiliana na ushindani wa aina hiyo ambayo hivi sasa unaonekana kuchukua nafasi kubwa sana na pengine inawezekana unaota mizizi michoni mwa watu, aidha kwa vijana na hata wazee wakati mwingine?
Ni kweli tuko kwenye kipindi kigumu sana. Tuko kwenye kipindi kigumu cha utandawazi. Lakini kitu cha kwanza ambacho kwanza tusikubali kushindwa. Hilo ni moja, tusikubali kushindwa. Lakini pili, licha ya hivyo, licha ya kutokubali kushindwa, tukubali kurithisha kizazi na kizazi. Yaani visije vikapotea moja kwa moja. Vikipotea maana tutakuwa tumeshindwa. Sawa? Sasa kwa kuzingatia hilo, ndio maana tuko hapa tunaandaa documentary, sawa, ambayo kwamba tunaweza tukatunza kwa kipindi kirefu. Lakini kikubwa zaidi, tukubali kurithisha kizazi kwa kizazi. Bila kurithisha hatutaweza. Kwa tukubali hilo kwamba tunapaswa kurithisha kizazi na kizazi, lakini vile vile na sisi kama familia, baba na mama, tutimize wajibu wetu. Tutimize wajibu wetu. Leo hii nilikuwa studio za Azam, nilikuwa nahojiwa, nikaambiwa kwamba tofauti ya zamani na leo ikoje. Zamani wakati tunakuwa kwenye jamii, wazee kama hawa, nikikosea, sio baba yangu sio mama yangu, ananishika pale ananitandika. Na hiyo amefanya nini? Huwezi kwenda kushtaki kokote. Lakini tuangalie leo hii, mtoto wa jirani yako au wa mtaani amekosea, ukimpiga inakuwaje? Utapelekwa polisi, utapelekwa mahakamani na mambo mengine. Sasa tukubali kwanza sisi wenyewe kwanza kubadilika wazazi. Tusipokubali kubadilika na sisi tukawa kizazi cha TikTok, tutakuwa tumepotea.
Lobonga. Lobonga tuliomo ndani.
Hii ambayo tulioko ndani, ambayo asili yake ni kabila gani?
Kabila ya Wabembe.
La Wabembe.
Naam. Inaitwa Lobonga. Na Lobonga kwa lugha ya sasa ni bunge, ambapo ni nyumba ya mikutano ya wazee walikuwa wakiketi humu ndani, wanakaa humu ndani.
Kwa unaweza kukaa kutoka wapi huku huku? Kwa kumbe walikuwa kama hii sasa.
Tunakaa
Ni kama kikao sasa. Ah, okay.
wanakaa humu ndani upande na upande, anakaa mmoja hapa anaangalia upande wa mashariki na mzee mwingine anaangalia upande wa magharibi.
Kwa maamuzi mazito yalikuwa yanafanyika huko.
Maamuzi yanafanyika humu ndani. Humu ndani.
Kwa watu wakitoka hapo wametoka na maamuzi
Ndipo ina maana ametoka na maamuzi. Na mgeni yoyote ambaye alikuwa akitoka nje ya eneo hili husika, kabla ya kwenda kumuona ndugu yake, kwanza anapita kwanza hapa ndani, anakutana na wazee, wanamuuliza shida yako ni ipi na unamfuata nani, na humo mlikuwa mna vyakula vile vichache vichache, kwa maana ya ndizi, mitewe, nini huko ndani.
wakati vikao vinaendelea.
Eha, kama vinaendelea karanga, kuna tunasema kuna ile kahawa ya asili. Unaona mgeni akifika anapewa ndizi, akishakula anaambiwa bana nenda sasa unakokwenda, lakini taarifa yake ameshaacha humu ndani. Na kama alikuwa ni mtu ambaye alionekana pengine ana ubaya wowote, humu wanamwambia ulichonacho uache wapi? Humu ndani. Na maana maadibisho mazima ya watoto wa kiume yalikuwa yanajadiliwa wapi? Humu ndani. Ndio mila ya Wabembe anavyosema.
Ukiingia huko ni lazima ulikuwa utokee huko.
Huu unapoingia mjini, anayeongea kwanza ni mzee Godfrey Med Kimanga ambaye ni kiongozi wa jamii ya Wabembe. Unapoingia katika mji huu lazima uanzie huku kama alivyosema msaidizi wetu. Unaingia huko, ukisha kaa hapo na wazee, wakishaongea wanajua umetoka wapi, wameshapata taarifa. Yaani mji huu huwezi kuingia bila kupita hapa, kwa sababu hii ni bunge na hii ni mahakama.
Kwa hapa ndo lazima upite, ni makosa makubwa
Sheria zote zinapatikana hapa, na kama kuna hukumu yoyote ya kijamii inatoka hapa humu ndani.
humu ndani sasa.
Kinachofika hapo, kinachoendelea sasa ni baada ya kuwa umetoka humo ndani. Baada ya kutoka humo ndani ndio habari zingine zinaendelea. Kama ni mtu ni mgeni amekuja kuleta taarifa kwenye jamii hii, ina maana huyu anaishia hapo. Labda kuna taarifa amekuja kuleta taarifa za uchumba na zingeishia hapo hapo, kwa sababu wazee watakutana naye hapo, wataongea naye hapo na watamalizana hapo. Kwa mfano, nyumba hii Inawezekana wewe kijana wako akaenda akaoa, akauana kule. Akiuana kule, sisi hatupelekani mahakamani. Watu wanakaa hapa na wanafanya maamuzi, na maamuzi makubwa ni kwamba nyie mliyeua, inabidi apatikane binti mwingine wa ule familia au wa ule ukoo, ili aende aolewe kwenye familia ile, ili azae watu wengine. Maana yake nini? Watu hatutaendelea kuuana, hatuna visasi kwamba methali wale wameua na sisi sasa tunaua. Hapana. Swala linaishaje? Ni kwamba ametoka mtu aingie mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu yule binti mtakayempeleka kule anaolewa kwa mahari, ila sasa mahari hakuna, ataenda bure, ili akazae mbadala yule ambaye ameuliwa.